Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima anayekwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy, lakini pia vile vile inamuhusu Rayvanny. So kama tunavyofahamu ni kwamba bwana Rayvanny amepata nafasi ya kufanya kazi na moja kati ya wasanii kutoka Colombia. Huyu ni Mlatino anakwenda kwa jina la Maluma, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pande hizo za Marekani na pia vile vile huko kwao Colombia huko. Na jamaa bwana ana follower takriban milioni 59 na laki saba follower Instagram. Ana follower milioni 59 na laki saba. Lakini pia vile vile ni kwamba huko YouTube pia subscriber wake bwana sio wa nchi hii. Yaani jamaa huyo Maluma ambaye amefanya kazi ya Tetema na Rayvanny ana subscriber takriban milioni 27 na laki nane, subscriber milioni 27. Huyu jamaa bwana ni moto wa kuotea mbali. So amepata nafasi bwana ya kufanya kazi na Rayvanny. Rayvanny amepata nafasi ya kufanya kazi na huyu jamaa Maluma. Wamefanya kazi ambayo inakwenda kwa jina la Tetema Remix, lakini wameipa jina kidogo anaita Mama Tetema, lakini the same thing ambazo na ambacho alichokimba Diamond na Rayvanny katika ule wimbo wao original wa Tetema. Hii ngoma bwana imepata remix, hii ni kama remix ya 4 hivi kama sijakosea. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilipendwa sana, lakini imetoka muda sana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba ngoma hii bwana imetoka kitambo kidogo. Sio leo wala jana. Wimbo wa Tetema original kabisa ambao alifanya unakumbuka kwamba Tetema bwana ilikuwa ni wimbo ambao ulikuwa kama comeback kati ya Rayvanny na Diamond baada ya kuzuiwa. Baada ya kuzuiwa unakumbuka kabisa kwamba Rayvanny bwana walitoa ngoma inaitwa Nyegezi, lakini ikazuiwa na Basata hapa Tanzania. Kwa hiyo wakafungiwa pia kwa takriban miezi kadhaa, and then ili kurudi tena katika game ndo akatoa hii Tetema ambayo ilifanya vizuri sana. So ilifanywa pia remix, kama ukumbuki ni kwamba ilifanywa remix pia na mtu mzima ambaye anakwenda kwa jina la Pato Ranking, Zlatan na Diamond Platnumz. Ilikuwa pia ni Tetema remix na yenyewe pia haikufanya vizuri sana. Lakini this time around ni kwamba imefanya remix na imepata nafasi ya kufanya remix, imefanywa remix na Maluma na Rayvanny pia alikuwepo humo ndani, lakini Diamond hakuwepo kabisa. So ngoma hii bwana ni kwamba sasa hivi ina takriban kama masaa 20 hivi, iko namba 13 on trending ikiwa na views 701,000. Ina masaa 20, iko namba 13 on trending, na pia vile vile imepostiwa katika channel ya Maluma, kwa sababu channel ya Maluma bwana huyo mtu ambaye amefanya remix na Rayvanny ni kwamba ina subscriber milioni 27, kwa hiyo inakuwa na possibility kubwa sana ya kufanya vizuri. Na pia vile vile amefanya hivi Rayvanny bila shaka kwa ajili ya kupata exposure, kwa sababu huyu Maluma anatakiwa ka perform MTV Base, inasemekana kwamba na Rayvanny naye pia atakuwepo katika kumsindikiza katika hiyo performance. Ngoma ya Harmonize imeachiwa masaa 12 baadaye, iko namba 5 on trending ikiwa na views 270,000. Sasa huko Instagram bwana, watu wameanza kuzungumza na kudai kwamba imekuwaje, mbona wimbo wa Harmonize haufanyi vizuri. Wimbo video ni kali, video ya Outside ni kali, lakini haijafanya vizuri katika upande wa views huko YouTube. Kwa hiyo watu wameizungumzia sana hiyo, lakini kuna watu wengine wamekuja kukashfu, wamekuja kumkandia Harmonize na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hii ngoma bwana, wakati ina ngoma ya Harmonize wakati ina masaa 15, masaa 5 ndio ilikuwa ina views 111,000, kitu ambacho sio kawaida yake Harmonize. Masaa 5 ilikuwa na views elfu moja, laki moja na elfu kumi na moja mpaka 114,000. So watu wakawa wanajiuliza, kwa mfano kuna mtu amesema bwana, Outside ya Harmonize views 100,000 ndani ya masaa 5, Konde Gang wanaopiga mwingi. Lakini pia vile vile akaja akasema, kuna mtu mwingine naye akaja akaandika kwamba bwana, views 100,000 ndani ya masaa 5, unadhani tatizo ni nini? Mbona video ni nzuri sana. Huyo ni Udaku Magazine alikuja kuweka hivyo. Sasa watu hapa wakaja kuandika hapa comment zao. Kwa mfano hapo official Marco TZ amesema bwana ndo maroboti wanafunguliwa bado, subiri kidogo uone. Kuna mwingine bwana kwa dislike hizo ngapi? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa official Raji amesema kwamba bwana mimoshi ni mingi katika hiyo video. Kuna mtu mwingine anasema bwana video ni nzuri lakini nyimbo ni mbovu. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana si alisema kwamba ni Konde Gang FC na ndio washiriki au ameuliza hivyo. Kuna mwingine anasema hapana, pesa ya kulipia maroboti, anaitwa Pendo Bugwema ameandika hivyo kwamba hamna pesa ya kulipia maroboti. Expedito Mwagami amesema kwamba bwana roboti hazijarobotika, subiri uone maajabu. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini pia vile vile Baada ya watu kukandia, watu hapa na pale kukandia video ya Harmonize, lakini pia vile vile Harmonize ujue tu kwamba ana backup, ana mashabiki zake na yeye pia wadamu ambao pia huaga hawamlet down. Na kitu ambacho labda ulijajua tu kuhusiana na video, tukirudi katika video ya Rayvanny na Maluma ni kwamba Rayvanny bwana, shots nyingi sana zimepigwa Tanzania. Yani ile video sijui kafikiria kwamba Rayvanny alikuwepo kule Mexico au sehemu ambayo imeshutiwa, hapana. Shot nyingi sana zimepigwa Tanzania, na yeye mwenyewe pia Rayvanny ameposti katika ukurasa wake wa Instagram behind the scene akiwa yuko Bongo na madansa wake wa WCB wakiwa na shoot, and then vipande vikaja vikaunganishwa katika ile video ndio kikatoka kile kitu kimoja pale kama tulivyoona. Na promotion ya huu wimbo bwana sio mchezo, umepostiwa katika mabillboard kibao huko Marekani, na pia vile vile umechezwa mpaka MTV Base na vitu vingine kama hivyo. So promotion imekuwa ni kubwa sana na ndio maana umefanya hivyo vizuri. Sasa kwa mujibu wa mashabiki sasa wa Harmonize Konde Boy wamekandia huu wimbo wa Tetema kwa sababu kwanza kabisa watu wameuchoka masikioni mwao, umetoka miaka miwili iliyopita, lakini mpaka leo tena unakuja kuwaimbia watu wimbo huo huo, ni kitu ambacho kwa hapa Bongo watu hawajakipenda sana. Na moja kati ya wadau wa Konde Music Worldwide huyu hapa ni Abu Kibanga amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, amepost akadai kwamba bwana, huu wimbo una miaka mingapi tokea utoke, leo tena mnakuja tena kutuimbia wimbo huo huo. Nataka umsikilize kidogo hapa, japokuwa mwenyewe anadai kwamba mambo yake sio mazuri, anaumwa, lakini hii video imetrend sana huko mitandaoni. Hebu msikilize kidogo hapa Abu Kibanga.
Mara o Abikubanga mkorofi, watakuteka, punguza sauti. Wanangu naumwa, unaona hata kamera yenyewe imekataa. Lakini nikaona sio poa, acha nishare na wanangu baadhi ya vitu, wanangu wa high school. Bwana wanangu, hivi Tetema imetoka mwaka gani? Kwa wale wenye kumbukumbu, maana naona da upande wa pili nyimbo kama zimekata hivi. Mara.
Yeah, so Abu Kibanga bwana amekuja kudondosha dongo akiwa anawauliza watu kwamba Tetema imetoka mwaka gani? Maana inaonekana kama vile WCB bwana wameishiwa ngoma za kutoa na wameamua kutoa ngoma ambazo tayari walishazitoaga huko zamani. Ni kitu ambacho kidogo watu hawajakielewa, lakini watu wamekuja kuweka maoni yao pia vile vile hapa kwa Abu Kibanga. Amedai kwamba Abu Kibanga, juzi sikuelewa, nikaona posti unamsema bosi, nikasema ya Manara nini, akasema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa kwa jina la anaitwa Clementine Nyemare amesema bwana pole sana, amekuja kumpa pole Abu Kibanga. So huyu mtu ambaye ameulizwa kwamba posti ya jana hakuielewa ni kwamba ni ile posti ambayo ilikuwa inamzungumzia Abu Kibanga, aliweka posti ambayo ilikuwa inamzungumzia Harmonize kwamba amemunfollow Diamond. Kama amemunfollow basi afute na ile tattoo na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile akamsisitizia tu Harmonize kwamba asije akadharau issue ya kupromote wimbo wake au album yake TikTok, pia itasaidia sana album kuwa kubwa zaidi. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Unazungumziaje hivi vitu vyote ambavyo tumezungumzia katika hii video? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.